Nini nafasi ya vijana kwenye jamii katika kuimarisha imani?
Swali letu linasema kama ifuatavyo, alivyosema mwezeshaji: nini nafasi ya vijana kwenye jamii katika imani jamii ya Kiislamu? Jibu letu ni kwamba kwanza, vijana kupatiwa elimu ili waweze kujitambua na kushirikishwa katika semina mbalimbali, ndivyo, kushirikishwa katika semina mbalimbali na vikao mbalimbali vya kidini, kama vile alivyosema mjumbe aliyopita, makongamano, jitimai, mambo mengine ya kidini, vikao mbalimbali vya kidini. Mtoto kijana au binti akishirikishwa, sidhani kama anaweza akaenda kinyume, anaweza akaenda na jirekebisha. Lakini pia na kuwaelimisha wa vijana wetu, binti zetu juu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa napo pamechengwa sana katika nyumba nyingi za sisi Waislamu. Baba anaswali, mama anaswali, watoto hawaswali, na hawezi kuamka kuamsha watoto kuswali, anahofia watoto watawasumbua kwa baridi ya maji ya asubuhi. Inna lillahi. Lakini pia kuwaelimisha vijana wetu na mabinti zetu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi Qudsi. Katika hadithi Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mnijue kwanza mimi Mungu kabla hamjaniabudu kwa kuwa na elimu. Na vipi mtaniabudu hali ya kuwa hamjanijua ukuu wake na namna ya kutekeleza ibada? Kwa hiyo pale Mtume anasema mwenye kutaka dunia ni juu yake kuwa na elimu, na mwenye kuitaka akhera ni juu yake kuwa na elimu, na mwenye kuvitaka vyote viwili ni juu yake kuwa na elimu. Kwa hiyo hapa kwenye msingi wa elimu, hapa ndo tunasimamia hapa. Bila hapa kwenye msingi wa elimu hatufiki na vijana wetu hata wamama. Sisi wamama ndio chachu kubwa ya kuharibu jamii yetu, na sisi wamama ni chachu ndo nuru kubwa ya kuangaza katika jamii yetu.
Takbir.
Kwa maana Mtume swalla salam anasema mama, mwanamke ndiyo dunia na dunia ndiyo mwanamke. Ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha wanawake 100. Kwa hiyo baba zetu, naomba sana mtuhimize wake zenu kuswali, mtuhimize wake zenu kuwalea watoto wenu, yaani muwe na kazaneni. Mtume swalla salam aliambiwa na Allah, ye Muhammad, kuwa mgumu juu ya hao makafiri, kuwa mgumu kwao, usiwaregezee. Kwa hiyo nyinyi wa baba kuweni wagumu kwetu, msiregezee, kama alivyoambiwa Mtume awe mgumu kwa Waislamu, kwa makafiri.
Sallu ala nabi.
Kama wewe baba unataka nikupe haki zako za ndoa, nikutimizie haki, nikutii kila kitu, alafu wewe unifundishi kwanza mimi ukanitilia mkazo wa maadili mazuri. Na kutii vipi ikiwa wewe Mwenyezi Mungu humtii? Wewe baba kwanza kuswali, wewe baba hufuati sheria, alafu nataka mimi nikutii wewe, wewe umtii Mungu, na mtoto wangu atakutii vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum. Ikifikiaga muda huu darasa huwa linakuwa na, lakini kimsingi ni kwamba naomba tusikilizane.
Mchachawa.
Tunawashukuruni sana kwa namna ambavyo mmeshiriki swala hili. Tumeona yanayoendelea kwenye jamii zetu, lakini pia baadaye mwishoni tutasikia kwenye yale tuliyosema nini kifanyike. Kina mama wanaona hapa kwa nafasi ya vijana mmetuchachafya, eh? Sawa. Unaona, kwa hiyo tunawashukuru kwenye hilo. Baada ya zoezi hili tutaenda kwenye mpango kazi wetu hapo, na baadaye maazimio yetu viongozi wetu watayaweka, watayasoma, watayatolea tamko. Lakini kwa sasa nimkaribishe Sheikh Ahmed aweze kutupa uzoefu kwa dakika chache walipofanya Tabora, na baadaye tuingie kwenye mpango kazi tuweze kuendelea. Wakati huo niwaachie tu changamoto kina mama kwamba mmeiacha kuigusa kwa undani nafasi ya vijana kwenye jamii. Mmeishia kwenye nafasi ambayo tunaweza tukaifanya sisi wazazi tukawafikishia vijana, lakini wao wanafanya nini kwenye jamii? Tulikuwa tunazungumzia mitandao ya kijamii, sio vitu gani? Kama wao wanatumia mitandao ya kijamii na wameona ni njia sahihi, wanatusaidiaje kuijenga imani? Mkurugenzi mlimsikia alisema juu ya shehe mmoja alikuwa anasema si vitu gani gani, mara anasikia kinachozungumziwa ni ujenzi wa imani, vijana wanaitumiaje nafasi ya mitandao ya kijamii?
Alitafakarini hilo. Baada ya hapo nimuombe kubaliana sasa, Majaliwa.